Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Hii ni Promover TV. Karibu sana. Niko Dodoma hapa makao makuu ya nchi ya Tanzania, na leo nimepata wasaa wa kukutana na mtumishi wa Mungu kutokea hapa Dodoma ambaye yeye ni mwangalizi wa makanisa ya Talitha Kumi hapa Dodoma, na tumekutana naye ikiwa ni mwezi wa 4 mwaka 2023. Karibu, kuna mambo mengi ya kukujuza, mambo ya kuweza kufahamu kuhusiana na utumishi, huduma, wito na vitu vingi ambavyo anavikumbuka katika huduma. Na kwa nini tumepata nafasi ya kuzungumza naye? Kwa sababu ni miongoni mwa watumishi ambao wanafanya maombi kwa muda mrefu. Ni miongoni mwa watumishi ambao wanaenda sehemu kwa ajili ya kufanya maombi, na yapo mambo mengi ambayo atatugusia, ambayo ama siri ambazo atatugusia kuhusiana na adui shetani ama maagent wa kuzimu wanatumia nini na wanafanya nini ili watumishi wa Mungu tuweze kuweka mkazo katika maombi, ama tunapoomba tuombe kwa ajili gani, ama tuwe na direction ipi katika maombi. Mimi naitwa Eric Audax, karibu sana. Nyuma ya kamera mwongozaji wa picha pamoja na sauti ni Jacktan Kitua, tukiwa hapa Idodomia. Karibu. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen, amen, amen.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu ni njema.
Ndio, ndio.
Mungu amekuwa mwaminifu na ametubariki.
Amen. Amen. Kabla ya mambo yote tumshukuru Mungu ili tuweze kufungua kipindi na watazamaji watakufahamu baadaye wewe ni nani. Karibu.
Amen, amen, amen. Basi tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mfalme, tunazo sababu nyingi kukushukuru. Asante kwa ajili ya wasaa huu mzuri na asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kwangu naona ni kipindi adhimu chenye makususi na chenye malengo maalum kwa ajili ya kuelimishana na kutiana moyo juu ya ufalme wa Mungu. Tusaidie sasa tunapotaka kuongea, lakini saidia na msikilizaji na mtazamaji popote atakapokuwepo apate kuelewana na lile ambalo tutajadili na tutazungumza, na Mungu akampe kusimama kama mshindi katika kile ambacho amekikusudia, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Mtazamaji anatamani kufahamu majina yako.
Mimi naitwa Daniel Anton Kitua, ni mchungaji. Kwa neema ya Mungu ninasimamia makanisa ya Talitha Kumi. Talitha Kumi. Ili neno Talitha Kumi ni maneno ya Yesu aliyasema alipokuwa ameenda kwenye nyumba ya mkuu wa sinagogi aliyekuwa anaitwa Jairus. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ile ya 5 mstari wa 41, alipoingia kwenye nyumba ile ya yule binti alikuwa amekufa, Biblia inasema alimshika mkono akasema Talita kumi. Talita kumi ni neno la Kiaramu. Katika Biblia imeandikwa kwa lugha kuu mbili, lakini kuna kwa sehemu kidogo kuna maneno yameandikwa kwa lugha ya Kiaramu kwenye kitabu kile cha Daniel kidogo na kitabu cha Nehemia. Kwa hiyo Talita kumi ni neno la Kiaramu lenye kumaanisha binti na kuamuru inuka. Yule binti akanyanyuka akawa mzima tena. Kwa hiyo Mungu alipokuwa amenipa hili neno na akaniambia ni neno ambalo amenipa kwa lengo kubwa la kazi yake na huduma ambayo amenipa, basi sikusita. Kwa hiyo Mungu amenipa neema hii na akaniambia huduma hii lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuwanyanyua waliokata tamaa, waliochoka, wagonjwa, wenye mateso na shida mbalimbali. Na utaona kutokana na kazi zinazofanana na huduma hii, kwa hiyo maisha yake na msingi wake ni maombi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaomba kwa sehemu kwa kadri tunavyosaidiwa na Mungu kufanya hivyo, Lakini lengo kubwa likiwa kupata nguvu za kuwasaidia wale ambao Mungu amewakusudia kuwainua. Hiyo ndio lengo kamili na huduma ambayo Bwana ametupa. Na makao makuu ya hili kanisa letu yanaanzia hapa Dodoma, na tuna malengo ya kusambaa dunia nzima.
Amen.
Hicho ndio kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu na tunaamini hivyo. Hatuna muda mrefu, lakini kwa sababu Mungu amesema, tunaamini itakuwa hivyo.
Amen.
Yes.
Amen. Tulitamani kufahamu mambo machache kuhusiana na huduma yako, pengine kwa ufupi ama kwa urefu pia kuhusiana na ushuhuda mpaka hapa tunapokuona. Yapo mambo ambayo Mungu amewezesha kukuonyesha na kuyaona ama kuwa shuhuda mzuri wa hayo mambo katika maombi.
Ndio.
Na bahati nzuri wewe ni mtumishi miongoni mwa watumishi ambao mmetembea, mmepata neema ya kutembea kuhubiri sehemu mbalimbali. Mambo gani ambayo unayakumbuka katika huduma yako na wito wako?
Ya mambo yako mengi, ninaamini labda tupate vipindi vingi zaidi, lakini nitajaribu tu kusema
Vingi, yes. Tuanze pale kuanzia wito wako, alafu tuende na tutakuwa kadri ya muda ambavyo naturuhusu tutaendelea kupata zaidi.
mimi namshukuru Mungu niliokoka rasmi. Unajua kuna kuokoka kwa kujifanyisha au kwa lengo fulani na kuokoka rasmi.
Right.
Kuokoka kwa kujifanyisha, wakati nikiwa kule shuleni kulikuwa kuna kikundi kinachoitwa UKWATA. Kwa hiyo tulikuwa tunawaokokea watu. Unaamua ngoja ni tulikuwa tuna kundi letu. Hilo kundi lilikuwa maalum kwa ajili ya kuvuruga watu ambao tunafikiri wameokoka, hasa mabinti. Nakumbuka kipindi hicho nasoma, tulikuwa tuna watu watukutu, wengine ni wakubwa tu kwenye hii serikali iliyopo. Kwa hiyo tulikuwa tuna kikundi hicho. Kwa hiyo tulikuwa tunaokoka kwa ajili ya jambo fulani. Lakini kuokoka rasmi, nimeokoka ile miaka ya 90 mwanzoni. Na baada ya kuokoka nilikuwa bado ninasali kwenye dini yetu. Nilikuwa na dini yetu ninayoipenda, na ukweli ni kwamba nilikuwa na bidii katika kuitetea hiyo dini. Na mimi ni miongoni mwa watu waliokuwa wanapiga vita sana mtu kuokoka, afu nikisikia eti amehamia kanisa lingine, nilikuwa napata shida. Na ninakumbuka baada ya kuokoka Mungu alinipa neema hiyo ya kuwa nina uelewa mpana wa neno la Mungu na kuweza kukubalika kuwasimulia wengine uzuri wa Mungu, na wengi waliniamini. Nakumbuka kipindi hicho wakati tunaokoka sisi kulikuwa kuna vita sana. Hayo makanisa tuliyokuwepo yalikuwa hayaamini katika wokovu. Nakumbuka siku moja nikiwa kule Tanga, mtu mmoja akatumwa kutoka kwenye hiyo dini yetu, ni mkurugenzi wa uinjilisti, akatuita tuliookoka, na mimi nakumbuka nilikuwa miongoni mwa viongozi wa hicho kikundi cha waliookoka. Na tulijiita jina hili EET, Efata Evangelistic Team. Kwa hiyo na kipindi hicho sasa ndio kulikuwa kumenyanyuka kanisa linaloitwa Efata. Kwa hiyo tukaonekana sisi tuko miongoni mwa watu wa Efata. Kwa hiyo wakasema leo tunavunja rasmi ulokole wenu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kulikuwa kuna mzozano mkubwa, lakini baadaye wao ndio wenye walishika makali. Lakini kwa kukatisha niseme tu kwamba baada ya kuokoka niliupenda sana wito wa Mungu. Mimi nilizaliwa, baba yangu alikuwa Mkristo, lakini mama yangu alikuwa Muislamu. Kwa hiyo nimezaliwa kwenye familia ya namna hiyo. Na kazi ya baba yangu ilikuwa inamchukua karibu kutwa nzima. Akiingia asubuhi saa 2 anatoka saa 2 usiku. Kila siku alikuwa anafanya kazi kama station master katika Lerwe. Kwa hiyo unakuta mpaka Jumapili alikuwa hana muda. Kwa hiyo sisi watoto tuliweza tu kumjua Mungu kwa neema, lakini hakuna mtu ambaye alisimama kututetea ama kutuelekeza, kwa sababu baba anashinda kazini na mama ni Muislamu. Na kama unavyofahamu mama huwa yuko karibu na watoto, alikuwa anatuvuta sana. Kwa hiyo tulianza kujifundisha vitu vingi vinavyohusu upande wa pili. Tulijifundisha, mimi nilikuwa napiga mpaka na dufu.
Lakini mimi pia niliweza kusoma mpaka Korani. Lakini ni neema ya Mungu. Ukristo wa kweli wa kuanza kusimama, nimesimama nilipokuwa sekondari. Kwa sababu kule sasa niliamua, na kwa sababu kulikuwa kuna UKWATA, walimu wa UKWATA, hata mafundisho mimi ya kipaimara nilipata huko. Na nimekuja kupata kipaimara nikiwa form 4. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa dini, lakini kwa bado sijaokoka vizuri. Kwa hiyo baada ya kuokoka sasa, lakini kabla ya kuokoka kuna mambo Mungu mengi alikuwa ananionyesha. Miongoni mwa mambo alikuwa ananionyesha jinsi alivyoniita, alivyonichagua, lakini pia yale matukio yanayaoanisha na maisha yangu kwa ujumla tangu nilipozaliwa. Mimi nilipozaliwa ni miongoni mwa watu ambao wamekutana na mikasa mingi, na kama si Mungu nafikiri labda ningekuwa nimekufa. Lile neno ambalo Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, ni kitu halisi kwenye maisha yangu mimi, kwa sababu nisingekuwepo. Nakumbuka nilipokuwa na umri wa kama miaka 5 nilianguka kutoka kwenye mpera juu mpaka chini, na pale nilipoangukia kulikuwa kuna kisiki chini. Kwa hiyo mbavu yangu ilikwaruzwa kwa juu, maana ni kwamba kingechoma kwenye kisiki kile, yamkini ningekufa. Kwa hiyo nikavunjika huu mkono hapa, nikapata tiba. Baada ya hapo nikakoswakoswa na nyoka mkubwa. Tulikuwa tunakaa pembeni mwa lerwe, leri inayotoka Dodoma kwenda Tabora, kwenye station moja hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha masika. Kule huwaga kuna majani marefu na pia kule huwa kuna mahindi mpaka karibu na nyumba. Sasa siku hiyo nikawa nimeshikwa na tumbo, nikamwambia baba nipeleke. Nilikuwa mdogo, nasoma darasa la 3, kama naomba mtu anisaidie. Wakati huo hakuna hizi taa za umeme, ni chemli unashika hivi. Kwa hiyo wakakataa, lakini baadaye mama akasema hebu mpeleke. Nikaingia kule chooni, yule kaka yangu akakaa nje. Wakati amekaa nje, joka kubwa swila jeusi likawa linapanda kuja kule ndani. Maana yake ni nini? Kama asingepatikana mtu wa kukaa pale mlangoni, lile joka lingeingia, ningeliona, na ule utoto labda ningehamaki, lingenigonga. Lakini yule baba sasa, kaka yule alikuwa hana fimbo la nini, akavizia limepandisha kichwa, akakanyaga hapa, akakimbia nje. Lilikuwa lina urefu karibia futi 8, joka hapa pekundu, manake ningepata shida hiyo. Lakini kwa sababu hiyo hiyo nilikosa kuanguka kwenye gorofa juu. Hapa kifuani nina alama. Kwa hiyo yale mabati ndio yaliyonizuia, nikapata nguvu ya kujizuia sikuanguka. Lakini baba akanipeleka nikahamia Tanga kuishi na babangu mkubwa. Zamani familia yetu ilikuwa na taratibu ya kuhamishiana watoto, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Nikawa niko Tanga. Ninakumbuka kule Tanga, nilipokuwa nimefika kule Tanga, nikakoswakoswa na gari. Nacheza barabarani, tuko na watoto wenzangu, gari lilisimama hapa, Mungu akawa ameniokoa. Nikaja tena nikakoswakoswa tena na nyoka tena kwa mara nyingine, Mungu akaniokoa. Nikaja nikavunjika tena mkono huu huu hapa.
Pale pale kwa mara ya kwanza.
Yes, mara ya pili nikapona. Nikaja nikavunjika tena mkono hapa huu wa kushoto ulivunjika hapa, Bwana akaniponya. Nikaja nikakosokoswa kuangukiwa na silipa. Tulikuwa tunafanya biashara ya mbao, kuna mashimo ya mhanga kule porini. Kwa hiyo nilipokuwa tunapita kwenye yale mashimo ya mhanga, dereva hakuona, likatumbukia. Kwa hiyo mbao zile zilikuwa hazijafungwa. Kwa hiyo lilipoanguka hivi, mimi kwa mbao nikawa naenda na mbao hivi, ni mbao kubwa namna hii, kiasi cha kwamba zingeniponda labda ningevunjika vunjika. Bwana akaniokoa. Lakini kipindi hicho chote nakutana na hizo kasheshe, Mungu alikuwa ananionyesha vitu vingi sana. Alikuwa ananifunulia, ninaona katika maono, naona wachawi, watu wanavyokwenda kulimishwa. Na siku moja nikawa na mimi nimefuatwa niende nikalimishwe, nikaanza kusikia ndani naambiwa tumia jina la Yesu. Nikatumia jina la Yesu, kweli nikarudishwa. Kesho yake yupo bibi mmoja akaniambia, wewe una bahati, Kwa hiyo Mungu alikuwa ananionyesha vitu vingi sana, lakini sikuwa ninajua wala hakupatikana mtu wa kunielekeza kwamba hiki ukiona hivi, Ukristo wenyewe wa dini, na watu wengi hivyo vitu walikuwa hawavijui. Sasa nilipokuwa nimeenda sekondari, na baada ya kumaliza sekondari nimeokoka sasa, nimeshamaliza shule, nimeokoka, ninafanya kazi. Nakumbuka sasa hapo nikiwa Tanga ndipo Mungu akaanza kunionyesha vitu. Lakini nakumbuka miaka ya chini ya 90 Mungu alikuwa ameniambia kitu kimoja. Nilikuwa napenda sana mpira na nimecheza sana mpira. Nilikuwa napenda sana mpira kipindi hicho. Kuna baadhi ya timu nimezichezea kule Tanga, kule Moshi na sehemu nyingine. Kwa hiyo kipindi hicho kuna wazee walikuja kunichukua ili nikachezee timu moja maarufu kule Tanga. Wakati wamekuja kunichukua, katika namba ambayo ninacheza mimi kulikuwepo na mchezaji mmoja maarufu ambaye walikuwa wanamwamini ni mshirikina. Kwa hiyo yule mtu wakasema wazee wale, sasa bwana, ili wewe ukomae inabidi tukupeleke kwa wataalamu. Sasa na mimi nilikuwa napenda mpira, sikumwambia baba wala mama. Kwa kuwa nilikuwa nafanya kazi, wakaniambia natakiwa nitafute shilingi 2000 kipindi hicho. Nilikuwa napokea 6,000. Nikamwambia nitafute 2000 alafu nitafute kuku. Kule Tanga wanaita kuku wa kama. Kuku wa kama huku maeneo ya Mwanza wanaita singamagazi, ni kuku mwekundu, jogoo mwekundu. Alafu wakaniambia nitafute marashi, nitafute udi 8, nitafute njiwa wawili, nitafute zafarani na vikorokoro vingi na kitambaa chekundu kwa ajili ya kwenda kufanyiwa, kutengenezewa, ili yule mtu atakapokuwa nimeenda kucheza ile namba nikimzidi, hata kama atafanya uchawi usinipate.
Kwa ajili ya
Lakini kumbuka kipindi hicho mimi ni Mkristo, lakini na pia naenda kanisani na nilikuwa mwalimu wa kwaya, lakini nimevutwa, nimeenda kweli, nikaenda. Nakumbuka tukapelekwa sehemu moja pale Tanga panaitwa Duga. Pale Duga nilipokwenda, nimefika pale siku hiyo, nikaenda nikaambiwa hivi, wewe nyota yako inaonekana siku ya Ijumaa, kwa hiyo nenda hivi vitu acha hapa uje siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tukaenda, nilipofika pale yule bwana akasema maneno maneno, akapandisha pepo. Pepo hilo anasema linaitwa makata. Likapandishwa lile pepo. Mimi nikawa nimekaa pale na rafiki yangu yule alionipeleka. Lile pepo lilipopandishwa pale likaanza kunitabiria, linasema wewe nyota yako nzuri sana, utakuwa mtu mkubwa sana, hivi na hivi na hivi na hivi. Viko vitu vingi alisema. Kwa hiyo na mimi niliambiwa kwamba usimbishie mganga. Nikawa nasema tawile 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 tawile. Basi akachukua pale, akachukua njiwa, akamkata kichwa. Alipomkata kichwa akapasua hapa, akatoa moyo. Yule njiwa akapuputika, akamwambia kama umekubali, mtakubali dua hii, muanguke chali na mikono na mfungue njia. Yule njiwa akaruka pa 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 pa, akaanguka, akajifunika. Haya, funuka, akafunuka, akakaa hivi, akawa ndo tayari ameisha. Ule moyo akachukua, anasema inaitwa chumvi ya maka. Akachukua chumvi ya maka, akachukua na kitu kingine tena, alafu alikuwa ameshachora chora makaratasi kama vipenokio vile, vimitumitu vile vile, akachora, akaweka na ule moyo, akachukua sijui na kitu gani akaweka, akautengeneza. Alafu ile damu ya njiwa akaandikia yale makaratasi, alafu akayatumbukiza kwenye maji. Alipotumbukiza kwenye maji, nikaambiwa niende nikaoge nje. Nje unapooga watu wanapita. Watu wanapita. Kwa hiyo nikaambiwa nikaoge pale. Kwa hiyo nikaenda pale nimefunga nguo nyeupe, nikaambiwa hivi, yale maji usirudishe hivi. Ukirudisha hivyo unarudisha mkosi. Unatakiwa uoge yanamwagika chini. Kweli nikaoga, watu wanapita. Kule Tanga masuala ya ushirikina watu hawana shida. Wanaweza kukuona wanaendelea na mambo yao. Nilipomaliza nikaambiwa sasa, kikatandikwa kitambaa chekundu. Nikaambiwa kaa hapa, nataka tukukabidhi mnyama. Nataka kukabidhi nini?
mnyama.
Mnyama.
Sasa mimi sikuwa najua huyu mnyama ni nini, kumbe nataka nikabidhiwe jini. Kwa hiyo nikafika pale, nikakaa, wakachora, wakaweka udi 8, akasoma kile kitabu tangu saa. Aliniambia unatakiwa wewe uanze kusomewa kitabu kuanzia saa 5 kasorobo mpaka saa 9. Nikasomewa pale vile viudi mpaka vinaisha. Nimekaa pale. Kumaliza pale akafunga funga, akaishona vizuri ile irizi, akanipa, akaniambia hii ina masharti. Usije ukaitumia hii kwenda nayo kwa mwanamke yoyote, itarudi. Na kweli baada ananipa maelekezo hapa, mtu mmoja alikuwa anachezea Coastal Union wakati ule, akaingia, irizi yake ilirudi. Akaja pale akapigwa faini, akapewa, akaambiwa ukirudia mara ya pili itapotea. Akapewa. Kwa hiyo nikakabidhiwa. Sasa ndio najua kumbe nimepewa jini. Akaniambia kila Ijumaa uwe unaifukizia uvumba udi kila Ijumaa, au uchinje njiwa umimine damu. Kwambia nimekupa huyu mnyama, popote pale usiogope. Na ukiwa naenda kucheza mechi ukinuiza alafu unalala hivi, kwa hiyo ile mechi yote utaiona. Na ni kweli ilikuwa hivyo, unaona ile mechi
Itakavyokuwa yote hadi ushindi.
itakavyokuwa yote, mpaka ushindi. Au kama mtafungwa, mtafungwa. Alafu mkimpigia simu, wakati sio simu, unatoa, unaenda tu kwenda kwenye mabasi, mnaenda kumwambia. Kulikuwa hakuna simu hizi za sasa hivi. Kwa hiyo kweli nikawa nimeendelea hivyo. Mzee mwingine sasa akaja kunichukua tena, akaniambia bwana, hii haitoshi, yule jamaa anaenda kwa waganga wengi sana, kwa hiyo kinachotakiwa tena nikupeleka sehemu nyingine. Nikaenda kwa sehemu nyingine tena, ile irizi ninayo. Nikaenda kwa mzee wa Kifipa, lakini huko huko Tanga sehemu moja inaitwa Genda Genda ndani. Nilipokuwa nimefika kule, yule mzee akasema katafute mkono wa nyani, fimbo ya kipofu, alafu akaleta ulete na hela 2000
Mkono wa nyani na fimbo ya kipofu vilikuwa vikipatikana ama ndio ugumu wa?
ya kipofu. Manake ndio hivyo, ukatafute nyani, manake apigwe nyani au uwape watu wa pesa wapige, ukatia mkono ulete. Anasema ule mkono wa nyani manake mguu wako utakuwa kama mkono, mpira utaufanya unavyotaka. Kweli hicho kibanda nilichoingia miguu iko nje, lakini inabidi ukubali kuna nuka kweli kweli, lakini sasa inabidi usionyeshe. Niliambiwa usionyeshe kudharau. Kwa hiyo nikaingia mle ndani, miguu iko nje. Yule mzee wa Kifipa, yule babu akawa akaniambia, sasa babu, nyota yako kubwa. Sasa nilichoshangaa wakati anaanza kutaka kusema haya mambo, akachukua rozari akasema baba yetu, akamaliza, akasema baba yetu aliye mbinguni, akamaliza, akasema salamu Maria, akamaliza, akasema atukuzwe, akamaliza. Yule babu alikuwa ni Mroma, akasema atukuzwe, akamaliza. Alipomaliza pale ndo akaanza kusema mambo yake. Ananiambia, hii baba, mimi ni wa Mungu tu, wala usipate shida, si unaona tunamuomba Mungu tu. Sasa mimi akili yangu ikakamatwa. Hapa ndipo nakuja kukumbuka Yesu anasema sio wote waniitao Bwana Bwana. Kwa hiyo watu wengi wanaita Bwana Bwana, na ndio maana tunapaswa kuwa makini sana na wale ambao leo tunasema ni manabii, kwa sababu unaweza kuwa na irizi na ikakuonesha kila kitu kama ambayo mimi nilipewa hicho kipindi.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo akaniambia katafute fimbo ya kipofu, katafute mkono wa nyani, leta na 2000. Kwa hiyo mimi sasa nikapiga hesabu, nitapata wapi fimbo ya kipofu? Bahati nzuri eneo ambalo ninakaa kulikuwa kuna bibi mmoja kipofu. Kwa hiyo nikatafuta mjukuu wake, nikampa shilingi 2. Shilingi 2 nikampa, nikamwambia bwana, nitafutie fimbo ya bibi yako. Kwa hiyo akaenda, bibi maskini alikuwa kumbe kalala, akaiba ile fimbo. Kwa sababu nilikwenda Dar es Salaam nikafikiri ningeweza kuzichukua zile za wale waliokuwa wanaombaomba kule Dar es Salaam, wakina Mzee Matonya. Ile hali ikawa ngumu kwa sababu ya mwingiliano wa watu kule Dar es Salaam. Kwa hiyo nikarudi kule kijijini, nikampa huyo kijana shilingi 2, akanichukulia fimbo ya babu. Nikampa mzee mmoja pesa, akapiga nyani.
Kwa hiyo nikaenda navyo vile vitu. Nilipokwenda navyo, kwa hiyo yule babu akafurahi sana.
Kazi ya fimbo ya kipofu ilikuwa ni ya nini?
Nakuja huko kwenye mambo huko.
Mhm. Mhm.
Basi nikafika pale, akaniambia hii fimbo ya kipofu kazi yake ni hii. Mtu yote atakaye kutafuta kwa mabaya asikupate. Na ukiwa unacheza mpira uwanjani watu wasikuone. Hata kama mtu anakuja anaweza asikuone tu, anashangaa umechukua mpira unamaliza. Lakini hizi dawa ninazotaka kukufanyia babu, alikuwa anaitwa Baltazari Makoa. Akaniambia, babu, nataka nikufanye uwe mtu mkubwa. Wewe ukisimama utakuwa simba. Sasa na mimi nataka umaarufu. Napenda umaarufu, lakini baba hajui, mama hajui. Nimeenda mwenyewe kisirisiri. Akaniambia sasa tunatakiwa tuende kwenye tukachimbe dawa. Tukaenda porini na yeye babu, akafika kwenye mti fulani akazungusha dawa, akazungusha unga, afu akatoa pesa senti kumi, senti 10 zile zenye tundu, zile pesa za zamani, akaweka pale, akasema sasa wamekubali wenyewe, turudi nyumbani, kesho tutakuja kuchukua. Lakini masharti ya kuchukua hii dawa, utakapokuchukua tawi lolote hapa, kwanza usitizame nyuma, lakini unatakiwa uje uchukue ukiwa uchi. Uje uchukue ukiwa uchi. Mimi nikamwambia babu, hiyo kweli, hiyo sitaweza. Akaniambia basi unipe hela ili mimi nifate. Akaenda akafata, akachukua, akakata ile fimbo ya kipofu, akatoboa, akachukua kale kamkono kanyani, sijui alifanya nini, akachukua, akasema sasa ili wewe unatisha. Akasema tutachukua ilizi ya simba na ngozi ya nyati ya hapa. Kwa hivyo vikachomwa na ushanga ushanga pale pale. Alafu akasema maneno yake mengi, akanivalisha kaniki jeusi, akasema, alipomaliza pale akaniambia sichukua. Nikachukua. Akaniambia hivi, utakapokuwa unaenda uwanjani useme maneno haya, useme hivi, sokwebili mshangwe vintu nene kilele epela epela basi. Sasa hiyo ni lugha ya Kinyamwanga, sijui ya Kifipa. Yaani kumbe tafsiri yake ndipo kuja kwamba mimi ni sokwe mtu, ndio mwanamme peke yangu, ninaposimama popote wengine wote wanawake. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kuna vitu vingine unaambiwa useme, lakini vina athari kubwa sana kwa baadaye,
Yale kunuia.
yale manuizi. Kwa hiyo ikawa mimi nikienda kucheza mpira, mimi ndo natakiwa niingie wa kwanza uwanjani. Nikiingia lazima nisimame pale kwenye alama, nikipiga mguu mara tatu, nasema yale maneno, tunaingia, naenda kona ile, nachukua majani kule kule, afu nakuja naweka katikati. Kwa hiyo hapo mpira utaendelea. Kwa hiyo nilienda vile, nilienda vile, lakini siku moja Mungu akaja kunitokea. Nakumbuka nilikuwa nimeenda Mbeya, nilikuwa nafanya biashara ya kupeleka mizigo Mbeya. Lakini sasa shida, hivyo vitu ninavyo, lakini bado kanisani naenda. Alafu ni mwalimu wa kwaya. Naenda kanisani, mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo nikaenda Mbeya. Sasa ile irizi nilikuwa ninaiweka, ile irizi nilikuwa ninaiweka pembeni kwenye mchago huku nalalia. Ninalalia ile irizi, nikilalia ndivyo nilivyopewa masharti hayo, pamoja na kile kidude cha nilichopewa na yule babu. Nakumbuka ilipofika kama saa 6 za usiku. Ilikuwa mwaka 94. Saa 6 za usiku nikawa nimelala, nikapata njozi hii. Nikasikia kelele. Niliposikia zile kelele, zilikuwa ni kelele za watu wanaopiga kelele kwa nguvu sana. Ni kelele ambazo mpaka zinasitua. Lakini zile kelele zilizokuwa zinapiga, ghafla nikaona kama zimeingia pale nilipokuwa. Lakini kelele zilikuwa zinasema hivi, msulubishe, muue, piga, ua. Baadaye nikawa sasa, kwa sababu nilikuwa naifahamu Biblia, nikawa ninakumbuka jinsi Yesu alivyokuwa anaingizwa kwenye praetorio. Kidogo nikamuona Yesu akiwa amefungwa, damu zinachuruzika. Alafu alipofika pale nilipokuwa usawa nilipo, akageuka hivi akanitazama.
Aliponitazama nikaona kama macho yake yamepenya hapa kwenye moyo wangu, yametokea mpaka huku. Alafu kabla sijashtuka nikawa nimepata ganzi, alafu akaingia ndani. Kabla sija kufumba na kufumbua, nyuma yake kakatokea katoto kadogo kazuri sana. Kakaniambia hivi, alikuja kwa walio wake, walio wake wamemkataa. Alafu kale katoto kakapotea. Mimi nikakurupuka kule Mbeya, nilikuwa niko sehemu moja inaitwa airport, nikakurupuka pale pale nikasikia sauti ya ndani inavichukia vile vitu nilivyokuwa nimeviweka kwenye kichwa. Ikabidi nivikusanye, nikaenda kuvitupa chooni siku ile ile. Pale pale nikasikia hofu, nikajiona mimi ni mwenye hatia, nikaona mimi sifai, nikaanguka kuanza kuomba na kuomba toba na kuomba toba, kana kwamba haitoshi. Lakini sasa nikawa sasa sina mtu wa kunisaidia. Nilikuwa ninasoma magazeti fulani yalikuwa yanaitwa Sun. Ni magazeti yalikuwa yanatoka Uingereza, yana shuhuda. Kwa hiyo yale magazeti yalikuwa yanatoa shuhuda mbalimbali za watu waliookoka, watu waliopita kwenye shida, kwenye mateso. Sasa siku hiyo nakumbuka sasa nilipokuwa nimesoma hayo magazeti, ndipo usiku sasa nikalala, nikapachukuliwa katika roho, nikaona maono. Nikaona nimechukuliwa, nikapelekwa mahali ambapo kuna ukuta mzuri, kuna jengo zuri na watu wengi wapo. Tulipokuwa tumekaa pale, tukaambiwa tukae kwenye foleni. Tulipokuwa tumekaa kwenye foleni, ndipo sasa alikuwa anatakiwa mmoja, lakini waliokuwa wanatuhudumia sasa ni malaika. Yaani mtu anaenda anasaini moja moja kwa moja. Sasa mimi nilipoinuka nikasaini, nikaambiwa hivi, huna sababu ya kuja kusaini, kwa sababu kabla hujaumbwa ulishachaguliwa kuwa mtumishi wa Mungu. La, wengine wakaenda. Ghafla nikaona kuna kama sasa linakuja dhoruba, yani mafuriko. Lakini ile mafuriko wakati yanakuja ili kutuangamiza, mimi hayakunifanya chochote, yakapita, sikulowana, sikufanya nini, wengine yakawapeleka. Nilipotoka pale nikachukuliwa na malaika akanishika mkono, akanipeleka sehemu ya huku. Aliponipeleka sehemu ya huku, akanivalisha mavazi meupe. Nikavaa mavazi meupe kama yale mavazi ya madaktari wa operation, wanaofanya operation yale. Lakini sasa hayakuwa ya kijani, yalikuwa meupe. Vile vile hii kata ya hapa, mikono na viatu zile gumboot mpaka hapa nyeupe. Alafu nikapewa fimbo. Nilipopewa fimbo ile, ilikuwa ni fimbo ya shaba. Nilipoishika tu ile fimbo, ikaninyanyua juu. Ikaninyanyua juu, nikaona niko juu, alafu umati wa watu wa lugha tofauti alafu ile fimbo yangu inatoa miale ya moto. Yaani inatoa kama ile miale ya jua ile hivi. Yaani kila anayeutazama ule mwale anapokea majibu ya shida yake. Lakini nilikuwa nimepewa ujumbe kuhubiri habari za siku za mwisho. Sasa nikawa ninamwambia Mungu, umenipa na unataka kurudi, lakini mbona hawa watu wengi injili haijawafikia? Ndipo ile fimbo ikageuka, sauti ikaniambia, rudi, hii ndio kazi nimekupa ukaifanye, ili watu kuwaandaa kwa ajili ya kuja kwangu. Niliposhuka nikasikia amani, nikasikia furaha, nikawa nimeamka. Kuna vitu vingi ambavyo kadri tunavyoendelea nitakuwa ninawashirikisha watazamaji wa Promover TV. Kutoka pale nikawa nina nguvu ya maombi, nikawa sasa nimeshikwa na nguvu ya kuomba. Nikawa sasa ninapenda kumtumikia Mungu. Nikamfuata mtumishi mmoja, sasa yeye akaniongoza sala ya toba. Aliponiongoza sala ya toba, akanipongoza sala ya toba, nikajazwa na Roho Mtakatifu. Ndipo sasa nikaondoka nikamfuata mchungaji mmoja ambaye ndio baba yangu wa kiroho aliyenilea, ambaye wakati huo alikuwa ni mchungaji tu wa kawaida sehemu moja panaitwa Mombo, ambaye kwa sasa hivi tunavyosema ndio askofu mkuu wa FPCT. Yule baba ndio baba yangu wa kiroho, anaitwa Steven Mulenga. Yeye ndo ambaye ni baba yangu ambaye aliniwekea misingi ya mwanzo, alinifundisha kuomba, alinifundisha kuhubiri, na akawa tunatembea naye Nairobi wapi kuhubiri. Baada ya hapo sasa ndipo tukaanzisha hiyo timu ya maombi kwa ajili ya kuombea nchi na kuombea kanisa.
Sasa wakati tunaomba bado ule uchanga tunamlilia Mungu, Mungu hebu tusaidie mimi nijue ni nani. Unajua maombi ya kichanga. Mungu, tukaomba, tukafunga siku 3 kuomba na kufunga. Wenzangu wakaanza kufunuliwa vitu vyao, wengine nikawaona wanasema amefunuliwa, ameona, anahubiri mkutano mkubwa, wengine mimi kila nikiomba hamna. Siku ile ya mwisho kukaribia kumaliza, nikaona sasa, nikachukuliwa katika ulimwengu wa roho, nikachukuliwa, nikaona nimepelekwa mbali sana, lakini eneo nililokwenda nilionyeshwa ni USA. Nilipofika nikaona kuna majumba mazuri, lakini nikaingizwa mahali ambapo kuna magari mabovu, magari huko ndani mengine mpaka miti imeota, mengine yana kutu, mengine hivi. Nikafika pale na yule niliyokwenda naye, nikamwambia sasa, mbona umenileta huku? Akasema nimekuleta, hii ndiyo kazi ambayo umeitwa kuja kuifanya. Magari hayana sura, magari mengine yamepata accident, yameharibika. Basi nikatoka kwenye yale maono, nikasikia huzuni, nikisikia wenzangu wanaona, wanasema nimeona napanda ndege naenda Ulaya kuhubiri na hivi na hivi na vile na vile. Lakini baada ya kutoka pale kwenye yale maono, nikawa nimepelekwa mahali ambapo kulikuwa kuna viti, na pale kwenye vile viti walikuwa wamekaa watu. Wale watu waliokuwa wamekaa pale, mmoja nilimtambua ni Mtanzania, siwezi kumtaja jina lake, lakini Mungu akaniambia, nikasikia sauti inaniambia, hawa ni watumishi wangu ambao na wewe ukifanya vizuri nitakufanya kama hawa. Wakati naambiwa hivi, nikaambiwa nenda hivi, nikaona kuna mlima. Nilipokwenda kwenye mlima hivi, nikaona kuna kitu kina mwanga kinashuka chini. Kilivyokuwa kinashuka chini, nikawa ninafuata. Nilipotazama vizuri, nikaona ni farasi weupe. Wale farasi weupe wanakokota kitoroli, na kile kitoroli pale juu nikawa nimemuona ameketi Yesu. Hakunisemesha lolote, lakini alipokuwa amefika usawa wangu alinitazama kwa kutabasamu. Alafu yale macho yake yalipokuwa yamenitazama, nikaona dhambi zangu zote zinaonekana. Nikaanguka, nikaanza kutubu na kugaragara. Nilipotoka kwenye maono yale, nikajikuta machozi yako mwili mzima. Lakini kabla ya kuanguka kule, ule msafara ulivyopita nyuma, nikamuona mtu anakuja ana farasi mwekundu. Yule farasi mwekundu nilipomtazama vizuri, amevaa joho jekundu. Nikaona sasa mfano wa mtu, lakini ana kichwa na mapembe, ananifuatilia. Wakati ananifuatilia sasa, na mimi nikawa nakimbia kule mbele. Kukatokea malaika wakanitenga na lile jitu, akanifanyia wewe. Nikawa nimekurupuka sasa kwenye yale maono. Baada ya kutoka hapo sasa, nikawa nimeshikwa na hamu sasa ya kuomba. Tukaanza kuomba, nikahama kule Tanga, nikawa nimekuja sasa Dodoma. Nilipofika Dodoma, nikatafuta watu, tukaanza kuita kundi la maombi. Tukawa tunatafuta watu wa kuomba, nikatafuta watu wa kuomba, tukawa tunaomba, kuombea nchi, kuombea. Na maombi yetu makubwa, kwanza nilikuwa namuomba Mungu, tulikuwa tunamuomba Mungu, Mungu anyanyue platform ambayo inaweza kukutanisha wana maombi wengi kuomba kwa ajili ya nchi, kwa sababu tulipewa mzigo sana kuombea nchi. Nilikuwa wakati huo nafanya biashara, nilikuwa natoa pesa zangu, naita waombaji ninaowafahamu 30, 20, tunakaa mahali tunaomba siku 7, tunaachana, tunakwenda. Nakumbuka tukaanza kumuomba Mungu anyanyue platform ya maombi kwa ajili ya kuombea nchi. Wakati huo kulikuwa kuna ile Tanzania Itubu ya Mwasumbi nafikiri, kulikuwa kuna Prayer Action, kulikuwa kuna nyumba ya maombi ya mtu mmoja anaitwa nani, alikuwa Dar es Salaam, nafikiri amefariki sijui. Na ndio hizo, lakini zilikuwa hazina nguvu, zilikuwa hazikusanyishi watu. Kwa hiyo tukaanza kumlilia Mungu, Mungu nyanyua platform, nyanyua platform ambayo itakuwa inaweza kukusanyisha watu wengi. Tukaomba, tukaomba tangu 2003 tukaomba, Mungu akaja kutujibu mwaka 2009, tukaona na Mwakasege naye kanyanyua nyumba ya maombi. Kwa hiyo tukamshukuru Mungu katika, lakini hapo katikati tukawa sasa tunaomba, tunaombea nchi. Mungu akatuambia wakati huo mwaka 2004, nendeni kule Ngong'ona, mahali ambako sasa hivi ndio kuna UDOM. Akasema nendeni mkakae pale muombe, kwa maana mimi nataka kubadilisha Matumizi ya eneo hilo. Wakati huo hakuna mpango wa chuo wala haijulikani kutakuwa na chuo. Tukaomba, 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 tukaomba. Tulipomaliza kuomba, Mungu akasema imekwisha. Akatupeleka kuna mlima fulani Dodoma unaitwa Area C. Ule mlima tukaenda tukaomba, Mungu akasema nataka kubadilisha. Baadaye ndio ikajengwa nyumba ya waziri mkuu. Tukaenda bungeni, akasema nini, bunge lile la zamani, ili jipya halijakuwepo. Tukaingia kuomba pale bungeni, kuna vitu Mungu alikuwa anataka kuvirekebisha. Kulikuwa kuna mtu alikuwa anapaswa akae sawa sawa. Tukaomba Mungu kweli akafanya kile alichofanya. Ndipo sasa tukaanza kutembea. Mungu akatupa neema ya kutembea Tanzania nzima kwenda kuomba. Sasa katika kutembea huko Tanzania nzima kwenda kuomba, hapo ndipo palipokuwa kuna mambo ya ajabu. Hii Tanzania, namshukuru Mungu, nimepita kila mkoa, kila wilaya na kila maeneo katika mikoa ambayo wengine ni wazaliwa wa pale hawajui kwamba palikuwa panafanyika nini. Nakumbuka miongoni mwa maeneo tuliyokwenda, kulikuwa kuna kaburi moja pembeni ya barabara ya kwenda Mbeya. Lile kaburi la mtu mmoja alikuwa anaitwa Martin Kiyeyeu. Huyu Martin Kiyeyeu aliwahi kuwa sijui mtu fulani, sijui mganga, sijui mtu chifu katika lile eneo la pale. Basi tulipokwenda pale, lile eneo lilikuwa ni eneo gumu kuingilika. Kwa sababu mwaka 72 walipokuwa wanachonga barabara walishindwa kupitisha pale. Na mwaka tena walipotaka kupanua barabara walishindwa. Yule aliyekuwa anaendesha greda lile alikufa, greda mkono ulikatika. Lakini pia umeme ulitoka huku, ulipofika pale kuupitisha huku ukawa hauwaki. Wakavusha pembeni ya barabara wakaenda nguzo tano ndio wakarudi. Sasa Mungu akatutuma akasema huu ni wakati wa kuondoa. Na wenyeji wa eneo lile wakiambiwa waliondoa lile kaburi ilishindikana. Kwa hiyo tukaenda tukamwomba Mungu. Nilikwenda na rafiki yangu mmoja anaitwa Anania Mtuta. Tulipofika pale tulianza kuona mashambulizi toka mbali, mwili mzima unawaka moto. Tukamwambia Mungu hapana, akasema nendeni. Tukafika pale tukafanya maombi mazito, tukasikia ukelele wa ajabu. Alafu Mungu akasema nimemaliza. Alipomaliza kweli, baada ya wiki moja likahamishwa lile kaburi ambalo limeshindikana tangu miaka ya 70, likahamishwa. Tukamaliza hapo, tukaenda sehemu moja kuna bwawa mmoja kabla ya kufika Njombe panaitwa Itombololo. Pale bwawa pale kuna bonge la joka la maagano. Tukaenda kuomba, lakini tulipigwa na mvua ya kutisha ya kutusumbua. Lakini tukaomba, Mungu akatusaidia. Tukaambiwa sasa nendeni mkaombe, kuna msitu mmoja Njombe unaitwa Nyumbanitu. Nyumbanitu pale makuhani wa huo msitu ni koo tatu, ukoo wa Wafute, ukoo wa Mwakiswaga na ukoo wa Msigwa. Ndio makuhani wameandika kabisa juu. Na pale palikuwa panaonekana kondoo na kuku weusi. Sasa sisi tukafika pale tukaingia. Wakati tunaingia mle ndani, lile shamba lote lilichukuliwa na wazungu kwa ajili ya kupanda miwate. Lakini kale kaeneo walipokuwa wamechukua wakikata miti, wanavyosema miti ile wakikata jioni, asubuhi wanakuta imesimama. Kwa hiyo wakawaambia endeleeni na mambo yenu. Kwa hiyo ikawa ni madhabahu ya hizo koo. Kwa hiyo tukaenda mpaka pale, tukaingia mle ndani. Tulipofika kule ndani kuna giza, tukakuta kuna hiyo madhabahu, pesa zimejaa hivi, damu zimejaa kwenye chungu. Tukafika pale tukapiga maombi mazito, tunatoka tu kijiji kizima kikawa kimekuja pale. Nani wameingia bila ruhusa? Kwa bahati nzuri tulikuwa tumeenda na gari, tukapanda kwenye gari tukaondoka. Tangu hapo hatujawahi kusikia kuku wala nini tena, tukamaliza. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo Mungu alitutuma. Tukaenda sehemu nyingine panaitwa Milanzi, huko Liambalia Mfipa, Sumbawanga. Kwenye hiyo Milanzi ndio tukawa tumefika pale, kuna pango fulani liko kwenye mawe hivi, ambapo sasa ndipo hapo huyo kuhani wa hiyo madhabahu. Tukafika pale tukamtafuta mwenyekiti wa kijiji, tunajifanya sisi tunafanya research, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuvunja nguvu. Na kila mahali tulipokuwa tunakwenda, Mungu alikuwa anatuambia kuna hiki na hiki na hiki, mnatakiwa muende mkaombe. Tukaenda tukaomba pale, lakini tulipofika pale kuna jiwe moja liko pembeni, tulikuta bonge la joka liko pale. Lakini baadaye tukaomba na lile joka halijaonekana tena mpaka leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna maeneo mengi, tukatoka huko, kila eneo tutakuwa tunapeana mambo yalivyokuwa, lakini nataka nizungumze habari ya eneo la mahali panaitwa Amboni. Amboni iko Tanga. Kuna mapango, yale mapango mtu akiwa zero distance huwezi kumuona. Kwa hiyo tulikuwa tumekwenda kule kwenda kuomba. Ilikuwa mwaka 2010, inakaribia uchaguzi. Tulipofika kule, Mungu alitutuma kwenda kuomba. Wakati huo kuna mtu mmoja alikuwa ni baadaye akaja akashuka nafasi, alichukuaga nafasi, alikuwa mbunge wa jimbo moja la Korogwe, lakini alikuwa anajiita profesa. Yeye alikuwa anakwenda pale pembeni yake, anaweza akakaa pale wiki mbili anafanya hayo mambo yake. Kwa hiyo tukatumwa kwenda. Tulipofika kule tukachukuliwa na yule tour guide akatuingiza kule ndani. Sasa kule kitu ambacho mimi nilikishangaa, tukapelekwa mahali tukaambiwa hii hapa ndani kuna madhabahu tatu. Kuna madhabahu ya mabavu, kuna madhabahu ya bibi na kuna madhabahu nyingine. Sasa tukapelekwa kwenye ile madhabahu ya mabavu, yani ile madhabahu ya kulazimisha mambo, utake usitake itakuwa. Tulipoingia pale kwenye madhabahu ya mababu, tukakuta kuna mayai visa, kuna majina ya watu. Tena wakati ule nakumbuka, kwa sababu ilikuwa ni uchaguzi, tulikuta baadhi ya majina ya watu ambao walikuwa wamegombea mwaka huo yameandikwa kabisa kwenye karatasi, alafu yamepakwa mayai visa na yamenenewa maneno mengi mno. Yamenenewa maneno mengi mno, mengi mno, mengi mno, mengi mno. Sasa yule akatuambia, bwana, sasa sisi sio kwamba tulikuwa hatujui, tulikuwa tunajua, lakini sasa tunataka tusikie. Sasa bwana, hapa ukiwa na jambo lako haliwezekani, ukija hapa wenyewe, ukija ukisema hivi, ukimpata mwenyewe, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tukawaona watu ambao na kweli hawakupata ubunge wala urais wakati huo, hawakupata mwaka huo. Tukatoka pale tukaambiwa kuna madhabahu ya bibi. Hiyo madhabahu ya bibi tukakuta kuna kama kinani hivi, kuna kama kimti. Kwa hiyo zimewekwa pale chupi za wakina mama, yamewekwa sidiria za wakina mama, vitu vile vya ndani vya wakina mama. Alafu zimechomwa sindano, zimechomwa vile visindano urungu vile. Yaani unaona kama sidiria zimechomwa nyingi nyingi. Sasa tulipomuuliza akasema, bwana hapa bwana hapa ukija kama mtu anakuchukulia mme wako au nini, unakuja unaweka hapa, alafu hizi sindano hizi unanuiza, unataka ipate nini. Lakini pale ilikuwa ni madhabahu. Kumbe haya magonjwa mengi tunayoyaona huku, mengi haya magonjwa yanayopata akina mama sijui nini na nini, mengi ni artificial ya kutengenezwa kishirikina. No, kichomi, sijui ziwa hivi, sijui uvimbe, kumbe umepelekwa kwenye madhabahu ya bibi. Tukatolewa pale, tukapelekwa kwenye madhabahu nyingine. Sasa hiyo ni madhabahu maalum ya kuwafanya watu waachane. Inaitwa ndoa, inaitwa madhabahu ya faraka.
Kwa yani ndoa.
Pale mtu akikupeleka pale, wewe ndoa hamna. Mungu akatuambia tufanye tulichofanya, tukafanya maombi, tukamaliza, tukaomba pale, tukazunguka. Manake pale mtu hawezi kukuona. Yaani ile tochi ikitazama hivi, mtu aliye zero distance humuoni kulivyo na giza kule ndani. Tukaenda tukakuta chungu kikubwa. Lakini mle ndani yule tour guide akaingiza mikono. Alipotoa hivi na rafiki yangu akaingiza kutoa hivi, tukakuta picha za watu. Mmoja kati ya picha ambayo ilitushtua ni traffic mmoja alikuwaga Mombo, lakini kipindi hicho alikuwa amekufa. Ndio tukamwona sasa, si fulani huyu ndiye fulani, la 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 la. Akasema msishtuke, rudisheni. Tukaingia tukaanza kufanya maombi yetu, tukavunja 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 tukavunja. Kwa hiyo kuna mambo mengine unaona mtu kafa ghafla, kumbe ameingizwa kwenye chungu. Kwa hiyo hayo mambo na mengine mengi, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba alitutetea. Lakini kubwa nyingine ni ile pale tulipotumwa kwenda Zanzibar. Zanzibar tukaenda tukafanya maombi sana maeneo, kuna sehemu inaitwa Mangapwani na masehemu mengine. Mangapwani kuna pango ambalo mle ndani watu wanakaa kwa ajili ya kufanya vikao vya kipepo. Tulienda kule na kwenyewe tukaomba na Mungu akatenda miujiza. Pale ambapo pale pana slave market kwenye ile kanisa ilikuwa soko la watumwa, kulikuwa pana siri kubwa sana ambayo huwezi kuijua, lakini Mungu alitufunia. Tukaenda tukaomba, tukavunja, tukatumwa kwenda sasa Pemba.
Tunapoenda Pemba, kabla ya ile meli kuanguka ya MV Sepide, ilikuwa tufe sisi na MV Serengeti. Kwa sababu tumevuka tukaenda mahali fulani panaitwa Gingingi. Watu wa Pemba wanapajua, panatisha, wanaogopa wenyewe, huwa hawaendi. Ni kama Gambosh ya huku. Usiku pana taa zinawaka, pale ndipo misukule imejaa. Tukatumwa kwenda kuomba kule kwenye ile misukule. Tulipofika tukakuta kuna watu wawili wamekaa mahali pana, kumbe ilikuwa ni mapepo. Kwa hiyo tukaomba, tukakausha ile chemchemi, tukarudi. Tuliporudi tukaenda mahali fulani kuna pango kubwa na kulikuwa kuna kaburi fulani la masharifu, na penyewe Mungu akatuma kuomba. Tulishaomba, tukaenda kwenye hilo pango tukakuta kuna manyuki liko pembeni ya tuseme kwenye pwani, kama kule Mwanza asema Mwaloni, pembeni ya bahari. Tukakuta mle ndani, tukakuta kuna nyuki, na zile nyuki ni maalum kwa ajili ya kuwashambulia wabaya. Tukaenda tukaomba na zile nyuki zilikufa. Tukarudi. Tuliporudi sasa tukawa tumeenda Gamboshi kwa kutokea Mwanza. Ile gari tuliyokuwa tunapanda, ghafla tumeshakata tiketi, akaja mwanamke mmoja mnene hivi amevaa kama kichaa, kumbe hakuwa kichaa. Akaja pale kwenye mlango akanyunyiza dawa alafu akapotea. Tunamtafuta hatumuoni. Roho Mtakatifu akasema huyu ametumwa, mmejulikana mnaenda Gamboshi. Basi tutamshukuru Mungu. Tukaomba, tunakwenda, tumeshatoka sasa Magu, tunakwenda tunakaribia Lamadi. Tukataka kupinduka. Lakini Mungu akatusaidia, tukapita vizuri, tukarudi, tukaanza kufuata njia ya kwenda Bariadi. Tumekwenda tukafika saa 12 jioni. Tukaingizwa, tukaenda tukatafuta gesti fulani, tukaingia mle ndani. Tulipoingia ile tunavua nguo tu kunataka kulala, likuja nyuki, yani sio nyuki, mbu utafikiri wamemwagwa kiasi cha kwamba tulipata shida, mbu wengi, lakini tukamshukuru Mungu, tukaomba, wale mbu wakaondoka, tukalala. Asubuhi ndio sasa tukaanza kwenda huko Gambush, tukaenda Mwambiti. Kuna jukwaa fulani lilijengwa mwaka 77 na Nyerere alipokwenda kuwahutubia wazee kule kupita Mwambiti mbele kabisa kule, watu wazee wa Bariadi, na wakampa uchifu kule. Kule tulikutana na vitu vya ajabu sana, lakini yale ambayo tulitumwa kwenda kuomba tukaomba. Kwa hiyo roho ya kuomba ipo kwa kiwango cha juu, na Mungu kwa kweli anatusaidia, na ni gharama kubwa, kwa sababu kutembea hiyo mizunguko yote ya kuzunguka Tanzania nzima, kuna mambo mengine sikuyasema kutokana na muda, lakini tumepita kila mkoa. Nimepanda mlima wa Kilimanjaro mara mbili, mwaka 2011 na 2010 mpaka Uhuru Piki. Kuna vitu vya ajabu vimefanyika katika nchi hii. Tulikwenda mpaka kule Mlingotini. Mlingotini kule Bagamoyo, mahali ambapo Mwalimu Nyerere anasema aliwahi kuambiwa aruke mbuzi sijui kwenye nani. Tulikwenda tukafanya maombi. Tulikwenda kule Zanzibar, mtu ambaye kule ambako unabii ulitoka juu ya Tanzania. Tulikwenda mpaka yule mtu ambaye ndiye aliye babu yake ndo aliyetoa hilo jina, tulikwenda tukafanya maombi. Kwa hiyo hii nchi inahitaji waombaji, haiko vizuri, lakini tunamshukuru baada ya yale maombi ya kuzunguka sana, kuna mambo mengi ambayo tunaamini yanakaa vizuri. Watu wengi walikuwa tumefungwa ufahamu, tulikuwa hatujui. Tumefungwa ufahamu, tulikuwa hatujui. Lakini kwa maombi, sio maombi ya kuigiza, ni maombi ya kujitoa, kukubali kuteseka. Unajua siku hizi kuna maombi mengi ya fashion, ya watu kutafuta sifa, ya watu kutafuta kiki. Lakini haya maombi tulitumia gharama. Namshukuru Mungu baadaye alitunyanyulia mtu. Nakumbuka haya maombi tukipiga hesabu yamekwenda yamechukua zaidi ya milioni 10
Kwa maeneo yote ambayo
kwa maeneo yote. Zaidi ya milioni 10 kuzunguka, kula, kuomba. Karibuni zaidi ya miaka 4 tunafanya kazi hiyo. Tukakutana na mama mmoja naye Mungu alimpa kazi hiyo hiyo. Tukaanza kupita huko tunaomba.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika swala la maombi. Kanisa tunapaswa tuombe. Sasa hivi watu tumekuwa tukinyoosheana tu vidole kwa kutafuta sifa na ubinafsi, lakini kanisa bado hatujaomba, bado hatujakuwa serious. Kama tutakuwa serious, ninaamini hakuna jambo linaloweza kusumbua. Unajua, unakuta mtu anakaa anamnyoshea kidole mwenzake na kumkashifu na kumwambia maneno kadha wa kadha mabaya, lakini kama yule hafanyi vizuri, wewe uko wapi ambaye ungepaswa ufanye vizuri ili yule asitokee? Lakini mtu kila ambacho anakisema yeye akifanyi, imebakia kunyoshana vidole, na ninaamini kabisa huo ni mpango wa shetani. Kwa hiyo kwa kifupi, experience yangu ndogo ya maombi ni hiyo, na hata sasa bado tunaendelea kuomba. Hata sasa tunaweka kambi za maombi, na Mungu alituambia tuombee Tanzania, na Mungu ametupa tena kazi nyingine ya kuombea Afrika. Takapokuwa nina kuja kuzungumza siku nyingine habari ya Afrika, nitakwambia chanzo cha maombi ya Afrika yalianza mwaka gani, na ilikuwa ni mwaka 96 Mungu aliponipa maombi yale nikiwa kwenye maombi na biashara zangu kule Handeni. Kwa hiyo watu wa Mungu, kanisa la Tanzania, tuombe. Watu wa Mungu, kanisa la Tanzania, tuombe. Mungu anataka tuombe. Tukiomba hii nchi itaponywa. Tukiomba kila kitu kitakaa sawa sawa. Na sio kujifanyisha, ni kuomba kwenye kujitoa, kuomba kwenye kulipa gharama, kuomba toba ya nguvu. Hatuko salama katika nchi yetu hii. Nchi yetu imejaa maagano. Kuna mambo mengi sikusema, lakini nchi yetu imejaa maagano. Ndio maana kanisa halina nguvu. Ndio maana hata watumishi wengi tunaoona watumishi wanatumiwa na maroho za mababu zao tu, roho za mababu zao. Lakini tukiomba kwa bidii, tukijitoa sawa sawa, Mungu atalifanya kanisa la Tanzania litakuwa na nguvu sana. Kuna vitu vingi Mungu amevisema na ametusemesha juu ya nchi hii, na Mungu anataka iende wapi. Ametusemesha vitu vingi, na mimi ninaamini tukiomba kila kitu kitakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa leo mimi nafikiri niishie hapa.
Amen. Pengine nitamani kujua baadhi ya, tuko wawili wote. Amen. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, unapoendelea kumsikiliza mtumishi wa Mungu, ametupeleka kwa haraka haraka kule, lakini tulikuwa tunatamani pengine sehemu moja moja kutueleza changamoto. Tumeona umegusia habari za usafiri, lakini changamoto za kiroho zilikuwa vipi na wenyeji waliokuwa wakiwapokea? Mfano, mnafika sehemu, mlikuwa mnakutana na changamoto zipi za kiroho, lakini ile ule kupokelewa ama watu wenyeji kuwa pamoja na nyinyi kuwaunga mkono ama makanisa yaliyoko kule.
Ya ukweli ni kwamba tulipokuwa tunaenda, Mungu alitupa tahadhari sana kwamba hatukupaswa kujitambulisha sisi ni wakina nani.
Aha, okay.
Lakini watu wanaweza wasikutambue, lakini walio rohoni wanajua. Kwa mfano, tulikwenda eneo moja, Mungu akatuonesha kamera ya kiroho ambayo iko, kuna chungu kilikuwa kiko mahali fulani. Kile chungu kinamjua kila anayeingia kwenye ile eneo. Kwa ile kuhani akifika siku hiyo atajua kabisa fulani, kuna mtu fulani ameingia na ameenda nyumba fulani na ana nini. Kama wewe ni mtu wa kiroho utajulikana huyu ana kitu cha kiroho kisio cha upande wao. Kama sio mtu wa kiroho, ni mtu wa kawaida, anajua huyu ni mtu mwepesi tu, hana shida. Kama ni mchawi atasema huyu ni mchawi. Kwa hiyo atafuatiliwa kutokana na jinsi ile kamera ilivyo capture ile picha. Kwa hiyo tulipofika, Mungu alituambia tulipofika kwenye lile eneo, kwanza njiani gari letu lilikatika ile shafti mara mbili, karibia tufe. Lakini tukafika, Mungu akatuambia kuna kamera sehemu fulani, nendeni. Tulipofika pale tukaenda, tulianza kuomba kwenye gari. Tulipofika pale tukaambiwa ombeni. Kweli tuliomba na ile chungu kilianguka. Tulijuaje kimeanguka? Kesho yake wale wazee maarufu Walikaa kikao, wanasema nini kimeangusha hii kitu yetu?
Kwa maana haikuwahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Hiyo ni maeneo fulani tulikuwa tunaenda Liamba Mfipa. Lakini pia tulikutana na hicho kitu Pemba. Tulikutana na hicho kitu Pemba. Kulikuwa kuna kamera nayo. Lakini Mungu alitusaidia kutupa hekima ya kuivunja, tukaivunja. Kuna sehemu nyingine tulikuwa tunabidi tunaambiwa msile. Nakumbuka tulikuwa tuko Zanzibar pale. Tulikuwa tumekaa hivi tumeagiza chakula. Mimi naenda kunawa. Ghafla nikaambiwa kaa, nikakaa. Nilipokaa hivi tukaona kuna watu wamekuja wamebeba vyakula, sahani kama zile zile. Lakini ukumbe wengine waone, sisi tunaona kiroho. Lengo lao ilikuwa wabadilishe chakula. Kwa hiyo walipokuja wakabadilisha chakula, nikamwambia mwenzangu tukalipa, tukaondoka. Kwa hiyo kuna changamoto hizo. Tulikwenda sehemu moja kule Zanzibar panaitwa Paje. Kulikuwa kuna rafiki yetu, tukafikia kwake, tukapandishwa kulala. Mwenzangu alipoingia chooni akakutana na jini. Lile jini likamwambia, mmekuja kutafuta nini huku? Wakakikirishana kule chooni, kwa sababu alikuwa naye ni wa kiroho. Akalishambulia likakimbia. Sasa tukapewa kulala pembeni ya ile nyumba, ni gorofa lakini ya miti, tukawa pale juu. Chini kuna uwanja, alafu kuna msikiti. Usiku tukaona watu wanasoma vitabu pale. Tulipokuwa tunachungulia vile, walikuwa wameshagundua kuna watu wamekuja, walikuwa wanasoma pale, ni mapepo yamejaa uwanja mzima. Mungu akatufundisha namna ya kuomba. Jamani, kumsikiliza Mungu ni kitu cha thamani sana. Unaweza kuwa umetumwa ukafa kama Abineri kipumbavu usiposikiliza, ama ukienda kwa mazoea yako. Tukaomba, Mungu akashusha radi, palisambaratika pale, na tukaambiwa ondokeni haraka. Saa 11 tukaondoka, tukarudi zetu mjini. Kwa hiyo changamoto ni za kushambuliwa, spiritual attack, kushambuliwa kichawi, kutumiwa mapepo, wakati mwingine mnatumiwa maroho ya mizimu ya eneo lile. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu mimi ninaamini aliyosababisha kushinda ni Yesu.
Amen.
Hizo ndio changamoto za kiroho. Sehemu nyingine kuwekewa sumu, tumeshawekewa sumu zaidi ya mara 3, lakini Mungu alitusaidia tukapona.
Amen.
Yes.
Na mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, kama ambavyo umemsikiliza mtumishi wa Mungu, mwangalizi wa makanisa ya Talitha Kumi, mtumishi wa Mungu Anton Kitua, ambaye ametupitisha kwenye tuite ni sehemu ya kwanza ya maono pamoja na wito wa huduma ambayo Mungu alimpa ili aweze kuwafikia watu na kuwatengeneza, kuwafikia watu na kuwatengeneza ili wakae sawa sawa. Ni sehemu hii ya kwanza ambayo ipo. Mtumishi wa Mungu, kwa kumalizia kwa haraka haraka, pengine ushauri wako ni nini pamoja na mawasiliano kwa mtu ambaye pengine yuko vile kwamba umetueleza kwamba umeokoka, uliokoka na kipawa chako kilikuwa kucheza mpira, lakini ni mwalimu wa kwaya, lakini bado ukaenda pia kuwa na zana za kichawi kwa ajili ya kukusaidia. Nini wito wako kwa haraka?
Wito wangu ni kwamba kuokoka ni mchakato. Lazima watu wajue. Unajua siku hizi kumekuwa kuna fashion, lakini kuokoka ni mchakato. Nilikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa nakutana na changamoto nyingi mpaka Mungu akanifundisha namna ya kujitoa kwenye yale maagano ambayo yalikuwa yamenikamata. Nilikuwa kila nikitaka kusogea mbele ninashushwa chini. Kila ninapotaka kupiga hatua ninashushwa chini, na bado, na ndipo nakumbuka mpaka huu mguu tena ulivunjika hapa. Nilikuwa napata vita vingi kutokana na yale maagano ambayo nilikuwa nimeingizwa kutokana na kwenda kwa waganga.
Yalikuwa hayakupi nafasi ya kutoka, lakini wewe ulikuwa ukiona ni kama unafanikiwa.
Yes, kama nafanikiwa. Kwa hiyo mpaka Mungu akanifundisha namna ya kufanya. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2003 nikiwa pale tena nahubiri. Jamani, kuhubiri hakumaanishi umepona. Nilikuwa ninahubiri, niko kwenye viwanja vya mikutano nahubiri.
Pale Teule, pale Muheza kuna kiwanja fulani cha Injili nahubiri pale, lakini bado nilikuwa nina mashambulizi makali. Mungu ndo akaanza kunifundisha namna ya kujitoa kwenye yale maagano, akanifundisha namna ya kufanyia deliverance, akanifundisha kwa nini watu unaweza kukuta mnamuombea. Tuliwahi kumwombea binti mmoja tangu saa 2 asubuhi mpaka saa 11 asubuhi hajafunguka. Sasa nilipokuwa nalia sana, Mungu ndo akaanza kunifundisha kumbe kuna watu wengine shetani ana uhalali, kuna watu wengine wameshatolewa agano, kuna watu wengine walijitoa wenyewe, kuna watu wengine ni malkia au wafalme wa familia zao walichaguliwa iwe hivyo. Sasa hivyo vitu lazima uvijue, usipojua huwezi kutoka. Utaishi katika wokovu mgumu, utaishi katika kurudi na kuanguka nyuma, utaishi katika kutokukua kiroho. Na ndio maana Wakristo wengi wa leo, mtumishi wa Mungu, mtangazaji, wengi ni watoto bado wa kiroho. Wengi hata wale ambao tunafikiri ni wakubwa bado ni watoto, bado wamekamatwa na asili za kwao, bado wameshikiliwa. Wanahitaji hawa kusaidiwa, wanahitaji hawa kufundishwa namna ya kutoka, japokuwa wengine ni wabishi, lakini wameshikiliwa. Mungu akikuonyesha watu jinsi walivyokamatwa, hata asilimia kubwa ya watu ambao leo tunawaita wengi wanasema manabii sijui, wengi wao inayosema ni miungu ya mababu zao, ni roho za familia, lakini kwa sababu ni wabishi na wanataka sifa hawawezi kukubali kufunguliwa. Lakini wapo watu wengine unaweza ukamuona ukafikiri kafanikiwa, kumbe kiwango ambacho alipaswa afanikiwe sicho kile ambacho amefanikiwa. Haya magonjwa sijui ya matumbo yamekamatwa, hayazai na vitu vingine, wanahitaji wafundishwe kwa kina na wafanyiwe maombi maalum ya kutolewa kwenye hizo shida.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa haraka haraka sasa, mawasiliano yako na mtu anayehitaji kufika hapa Talitha Kumi
Sisi hapa Talitha Kumi tuko Dodoma mjini. Tuko nyuma ya bunge la Tanzania, nyuma yake barabara inayotoka mjini kuelekea VETA mkoa na kuelekea UDOM huko. Tuko unapokuwa unatoka mjini kwenye Kimbinyiko bus terminal, unapokuja kuna kiwanda cha mvinyo hapo. Unapokutana na ile barabara inayotoka bungeni, unaangalia mkono wako wa kulia. Unaangalia mkono wako wa kulia, utaona kuna jengo kubwa, kuna car wash, tumepakana na kota za Lerwe. Pale utakuta kuna kibao kimeandikwa Talitha Kumi, lakini pia kwenye miti juu kuna vibao vimeandikwa Milu Car Wash. Na hilo jengo kubwa sisi tuko kwa juu. Mbele pale tunapoingilia, pembeni yetu kuna gereji ya bajaji. Ukifika pale pia kuna kibao kidogo kitakuonyesha unapanda ngazi kufika juu. Kama ikiwa unatoka Kisasa ama maeneo ya huku Ipagala, inabidi utelemke VETA alafu uje ufate gari linapoelekea. Utakuta kuna nyumba fulani ambayo wana kiwanda cha sabuni, alafu kulikuwa kuna zamani ilikuwa ni site ya maneno magari yake, alafu hilo jengo linalofuata mkono wako sasa itakuwa ni wa kushoto, utakata kona hapo utakuta hilo jengo linaitwa Mana Lodge. Lakini sisi tuko kwa juu, ni jengo kubwa sana, tuko kwa juu, hapo ndipo ambapo tunapatikana. Na kwa namba zetu za simu, namba ambayo mara nyingi inakuwa iko hewani ni ya Voda, ni 0755 377 899. Nitarudia tena 0755 377 899. Namba nyingine ni namba ya Halotel ni 0629 920 640. Nitarudia tena 0629 920 640. Hiyo ni namba ya Halotel. Lakini kwa wenye Tigo pia Napatikana kwa namba hii 0718 600 557. Nitarudia tena 0718 600 557. Hizo namba zinapatikana muda wote na karibu zote ziko pia kwenye WhatsApp. Unaweza ukanipata.
Mtumishi wa Mungu, kabla ya kuhitimisha, tumshukuru Mungu, tamke neno la baraka juu ya watazamaji ili tuweze kufunga.
Nafikiri kabla ya kumshukuru Mungu nataka nizungumze jambo hili la maana sana na la msingi.
Mm.
Na nataka ni washauri wa mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Promover TV.
Mm.
Hii kazi sio kazi ya kawaida. Ni kazi ngumu kuliko unavyofikiri.
Mm.
Ni kazi ambayo ina mapambano, kwa sababu kupitia elimu wanazozipokea watazamaji kwa sababu ya shuhuda mbalimbali, shetani huwa anafanya kisasi.
Mm.
Na kwa sababu hiyo watazamaji popote watakapokuwepo, ni vizuri tuwaombee Promover TV.
Amen.
Wako kwenye vita kubwa kubwa na vita mbaya, kwa sababu kupitia wao siri za shetani zinawekwa wazi.
Mm.
Kupitia wao watu wanapona na kufunguliwa. Kwa hiyo hii ni madhabahu zaidi ya kanisa, tunaweza tukasema ni madhabahu ya kanisa la dunia.
Mm.
Kwa hiyo wachungaji wenzangu, waombaji wa manabii na mitume ambao mnaifuatilia hii TV, msiitazame kama kitu cha kawaida, bali muitazame kama moyo wa Mungu.
Amen.
Mkiiona kama ni moyo wa Mungu na kutulia katika hilo, mtaona Mungu akiwafunulia namna ya kuomba juu ya watu hao. Wana mapambano mazito, na kwa sababu hiyo ni wewe na mimi sasa tukishikamana tukawawezesha kwa maombi, lakini pia kuwawezesha vyombo. Wanatakiwa na vyombo vya kisasa zaidi. Ikiwa watu wa duniani wana vitu vizuri vya kisasa, wao bado wanatembea na vitu vya ambavyo havijakuwa na sifa ya kuitwa vya kisasa. Wangeweza kuchukua kufanya channel yao hiyo inatangaza mipira, wangepata viewers wengi, wangepata subscriber wengi, lakini wameamua kukufunulia siri hii. Sio kitu cha kawaida, ni wito, ni zaidi ya wito. Wanakubali kulala na njaa, wanatembea kwenda kilomita nyingi kufata shuhuda kwa mtu vijijini, hana uwezo. Wanatumia fedha zao. Wanahitaji kuwa na vyombo vya kisasa, wanahitaji kuwa na magari ya kutembelea kuwapa wepesi, wanahitaji kula vizuri, wanakataliwa na kula kule maporini. Ni kazi ngumu. Tusipowaombea hawawezi kufanya kile ambacho kinatakiwa. Ni kwa faida yako, ni kwa faida ya maisha yako. Lakini mwisho niwape ni hongera, pamoja na magumu yote bado mnasonga mbele.
Amen.
Kwa niaba ya wenzako hongera sana.
Amen. Amen. Utukufu kwa Mungu.
Ya mwisho naomba tuombe.
Mm.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu umetupa nafasi nzuri. Asante kwa ajili ya Promover. Kama mtumishi wa Mungu, ninatangaza na kutamka neno la baraka kwao. Wabariki. Kazi walioifanya na wanaoifanya sio nyepesi, ni kazi ngumu yenye vita, lakini Mungu ukiwa upande wao hakuna atakayekuwa juu yetu. Lakini Mungu tusaidie sisi watazamaji na wasikilizaji, tusiwe tu watazamaji na wasikilizaji, bali tuyatendee kazi yale tunayojifundisha na tunayosikia. Lakini Mungu akisema nasi juu ya kufanya kitu kwa ajili ya channel hii, basi tufanye, kwa kuwa hawapaswi kuwa tu na online TV, wanataka kuwa na TV station ambayo itakuwa ina mambo mengi, watakuwa mambo mengi watayapata watu kwa njia mbalimbali. Tunaamini Mungu, neema yako itatenda. Kwa mamlaka niliyo nayo, ninafungua akili za watu waone kile ambacho Mungu umekikusudia kupitia channel hii. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunayaweka yote pamoja na mtazamaji na msikilizaji wa channel hii mikononi mwa Mungu, na Mungu awabariki. Amen.
Amen. Msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, kwa muda huu ni kushukuru, lakini tutakapopata wasaa wa kuendelea tutakuja kuyasikia mengi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Anton Kitua kutoka hapa Talitha Kumi Idodomia, tukiwa hapa.
Tutapata fursa nyingine ya kusikia mambo mengi ambayo aliyapitia katika wito wake wa kumtumikia Kristo na kufika hapa. Najua wapo wengi ambao wanakuwa na wito mbalimbali, wameitwa kwa namna gani, basi tutapata fursa nyingine ya kuweza kuwatazama. Lakini leo hii ni kuambie tu asante kwa muda wako wa kutazama na endelea kuifuatilia Promover TV. Kama wewe huja subscribe ama rafiki yako pia, usiwe mchoyo, share kwa wengine wengi pia waweze kuzipata baraka hizi, na baada ya hapo pia kuweza kujua namna gani ambavyo unabarikiwa na mwenzako pia anabarikiwa kupitia Promover TV. Namba zetu utazikuta hapo, umebarikiwa. Mimi jina langu naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera Jacktan Kitua. Shalom, shalom.
Promover TV, a home of testimonies.